Shalom in Christ, shalom in grace, na kusalimu kwa jina la Yesu. Mpenzi unanitazama mahali popote pale ulipo. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa ya kuweza kuzungumza nawe kwa wakati huu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Apostle Aston kutoka katika huduma ya Reality of God's Grace Ministries International, RGG Ministries. Kutokea Dar es Salaam hapa ninazungumza Tanzania. Ujumbe huu unaozungumza sio kwa ajili tu ya Waafrika au kwa ajili tu ya Tanzania, lakini ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa hiyo ninazungumza na dunia yote kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ni ujumbe ambao si kwa ajili ya Wakristo peke yao au kwa ajili ya watu wa dini fulani na dhehebu fulani. Ni ujumbe kwa ajili ya watu wote, lakini kwa sababu nimeelelewa na nimejengwa katika msingi wa imani yangu katika Kristo, na haya ninayozungumza kwanza si kawaida yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninachunga na kulea kanisa, si kawaida yangu. Sizungumzii jambo kwa sababu tu linazungumzwa na watu sana au imekuwa ni big topic kwenye mitandao ya kijamii. Wakati wote nimehakikisha kwamba na kuwa mwadilifu kwa Roho Mtakatifu kama kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo ninasema kwa msukumo wake na si vinginevyo. Kwa jambo hili ni kwa muda mrefu amekuwa akinisemesha Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu ili niweze kusema, na nimekuwa nikitafuta namna nzuri. Kwa hiyo nikaamini kwamba kupitia video hii na ujumbe huu, kwa sababu pia tuko katika kipindi cha utandawazi sana, basi nitafikia ulimwengu huu kwa ujumbe huu, si tu kwa watu wa Tanzania, lakini ulimwenguni kote, na wale wanaoelewa lugha ya Kiswahili na wengine ambao pia watapata tafsiri sahihi ya hichi ninachokizungumza. Jambo ambalo nataka kulizungumzia ni jambo ambalo limekuwa it's too viral kwenye mitandao, lakini linazungumzwa, ila hasa limeonyeshwa kukera na kuudhi jamii yetu ya Kiafrika, kwa sababu mbali tuna imani tulionayo kwa Mungu, lakini si utamaduni wetu, ni nje na taratibu zetu. Ni swala zima la ushoga na usagaji. Lakini pamoja na kwamba limekuwa ni kero sana Afrika, ila nitazungumzia kwa ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa msingi wa imani nilionayo katika Kristo Yesu. Na kila mmoja anataka ufahamu wakati huu sio wakati wa kusema yale ambayo tunafikiri au tunafahamu tu kwa akili zetu za kibinadamu au kuzungumza vile tunaposukumwa na hisia tulizo nazo. Ni mambo yanayoumiza, ni mambo yanayokera, lakini we have to be above our feelings and our emotions. We have to speak according to the word of God. Na ndicho ambacho nakifanya kwa wakati huu, kukueleza Mungu anasemaje kuhusiana na masuala haya ya ushoga na usagaji. Kuna mambo 8 ya msingi nataka tuyatazame, na kuanzia hapo utapata ufahamu juu ya jambo hili la ushoga na usagaji. Jambo la kwanza, nataka ufahamu kwamba vitendo hivi au tabia hizi za ushoga na usagaji ni dhambi, ni uasi na ni uovu mbele za Mungu na hata mbele za watu. Ni dhambi, ni uovu, ni uasi mbele za Mungu na hata mbele za watu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Sasa hapo tunaona hajatajwa dhambi moja tu, wametajwa wengi. And there's no way that you can exclude yourself kwenye hii listi kwamba bora mimi mwabudu sanamu, bora mimi mzinzi, lakini wale wale walawiti na wafiraji. Mimi nataka uone hapa kwenye kipengele cha kwanza ni kwamba ni uovu, ni uasi. Kwa hiyo hata yule ambaye unanitazama na unafanya ushoga au usagaji, nataka ufahamu kwamba vitendo hivyo ni moja kati ya dhambi, uovu na uasi kama dhambi nyingine. Jambo la pili, nataka ufahamu kwamba Mungu anawapenda sana watu hawa Na ni wa thamani machoni pake. Mungu anawapenda watu gani? Mungu anawapenda hawa mashoga. Mungu anawapenda hawa wasagaji na ni wa thamani sana machoni pake. Kwa hiyo kama kuna shoga unanitazama au msagaji, God loves you so much. He loves you, not only loves you but loves you so much. Anakupenda sana sana kupita upeo. Kuna vitu viwili hapa nataka ufahamu na ni vya tofauti. Jambo la kwanza, kuna shoga na kuna ushoga. Ni kama tumzungumzie mzinzi na zinaa. Mungu hapendi zinaa, lakini Mungu anampenda mzinzi. Mungu hapendi ushoga. Ushoga ni kitendo. Mzinzi ni anayetenda hicho kitendo cha uzinaa, cha uzinzi. Zinaa ni kitendo. Shoga ni yule anayetenda hicho kitendo. Sasa dhambi haimfanyi mtu anapotenda dhambi mfano ya zinaa, haimfanyi yeye kuwa dhambi. Yeye anakuwa mtenda dhambi. Dhambi haibadiliki, sin cannot change. Leo mtu anaweza akakiri, akamwamini Yesu Kristo na akaokolewa, akapokea wokovu, na moja ya dhambi ilikuwa anamtesa akasema mimi nilikuwa nateswa na zinaa. Huyu mtu amebadilika, alikuwa anafanya zinaa lakini hafanyi tena, ameokolewa. Lakini bado dhambi hiyo ambayo anasema yeye ameishinda, Yesu amemuokoa kutoka hiyo, bado kuna mtu anaendelea kuifanya. Kwa hiyo sin does not change but a sinner change. God loves sinners. Anawapenda watu wa namna hiyo. Na kila mmoja wetu unayenisikiliza, we have to carry the mind of Christ. Kama ambavyo Mungu anawapenda watu hawa, the only way that we can bring them to the place of change is through demonstrating the agape to them. Ni kwa kudhihirisha upendo wa Mungu kwenye maisha yao. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, waraka wa Yohana Mtakatifu 3:16, ile andiko ni maarufu na wengi tunalifahamu kwamba tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu wakati anaupenda, neno ulimwengu kwenye ile andiko limemaanisha watu wote duniani. Wakati Mungu anamleta Yesu Kristo na ni kwa msukumo wa pendo lake, haina maana kwamba watu walikuwa katika haki au watu walikuwa katika utakatifu. People, they were in the place of sin, walikuwa mahali pa uchafu, mahali pa uchafu, mahali pa dhambi. Lakini Mungu aliona kwamba the only way that he can serve them is to demonstrate, to pour out his love. Ni kuachilia upendo wake, ni kudhihirisha pendo lake, na akamtoa Yesu Kristo ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo Mungu alitupenda tukiwa katika hali ya dhambi, na ndio maana tukawa na fursa ya kumwamini Kristo hata tukaokolewa. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10 anasema, mstari wa 10 anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Mungu alinipenda mimi akakupenda wewe. Mimi leo ni mtumishi wa Mungu Apostle Aston. I preach the gospel na watu wanaamini wanaokolewa kutoka dhambini. Nimesaidia watu wengi wenye vifungo hivyo toka nikiwa shuleni vya ushoga na usagaji. Na mpaka sasa we are dealing with men with the same cases and God is delivering them. Na baadhi yao sasa ni watumishi wa Mungu, they stand and preach the gospel. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba kama ambavyo nilikuwa katika dhambi niliokolewa, na watu wa namna hii pia Mungu anawapenda na wanao nafasi ya kuamini na kuokolewa kutoka katika dhambi na uovu huo. Kwa hiyo anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu, kwa sababu dhambi inaleta confusion au dhambi inazaa mafarakano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo Mungu akamtuma Yesu Kristo kuwa kipatanisho. Pointi yangu ya pili, ninafikiri umeelewa vizuri kwamba Mungu anawapenda watu wa namna hii. Anawapenda watu wa namna hii, na njia pekee ya Mungu kuwasaidia watu hawa ni kudhihirisha pendo lake kwao. Na watu hawa pia ni wa thamani machoni pa Mungu, isipokuwa dhambi imefanya thamani yao isionekane. Lakini leo huyo ambaye anafanya ushoga akifunguliwa na Yesu Kristo anakuwa ni mtu bora kabisa, na wewe utatamani urafiki yako, utatamani awe hata ndugu yako. Imagine anakuja kuwa mhubiri mkubwa tu wa kimataifa, anakuja kuwa kiongozi wa serikali, au anakuja kuwa mtu mwenye professional fulani katika taaluma fulani, labda daktari au engineer. Na ni watu pia wapo wenye taaluma hizo, lakini wanateseka katika dhambi hizi. Jambo la pili, baada ya tumeangalia jambo la kwanza kama tulivyoona kwamba Mungu anawapenda watu wa namna hii. Mungu anawapenda watu wa namna hii.
Jambo la pili nataka uone kila mmoja ambaye unanifuatilia kwamba jambo la tatu tumeangalia jambo la kwanza na la pili. Jambo la tatu nataka uone kama kanisa tunapaswa kuwavuta hawa watu ndani ya kanisa na sio kuwafukuza. Hiyo ndio nia ya Kristo. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, tunapaswa kuwavuta. Na nataka unielewe vizuri kwamba kanisa sio mahali pa kutunza wenye dhambi, kwa sababu eklesia ni mkusanyiko wa watakatifu au walioitwa kutoka katika dhambi. Ila nataka nikuonyeshe kwamba nguvu ya kuwasaidia hawa watu iko ndani ya kanisa. If we kick them out, if we kick them out, we reject them, where they'll find help? Wapi watapata msaada? Kwa sababu it's only God that can help them. Dunia haiwezi kuwasaidia. Dunia itawanyoshea vidole, dunia itawasodoa, dunia itawapiga mawe. Lakini kanisa tunaweza kuwasaidia hawa watu kwa sababu sio sisi ila ni Kristo aliyoko ndani yetu. Na hiyo ndio nia ya Kristo. Kwa hiyo kama kanisa na mtumishi wote wa Mungu ambaye unanisikiliza, ninaomba uweze kunielewa vizuri kwamba tunapaswa kuwavuta, kutoa mwaliko kwa hawa watu, MASHOGA, WASAGAJI, kama tunavyotoa mwaliko kwa wenye dhambi wengine. We have to invite them to the church because it is where they can hear things which are different from what they hear out there. Vile ambavyo wanavisikia duniani ni tofauti na hivi ambavyo wanavisikia kwenye nyumba ya Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura, nataka tuone nia ya Kristo. So, Luka sura ya 5 mstari ule wa 32 anasema Yesu akawajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Kwa nini? Kwa sababu watu waliona alimfuata akiwa na Lawi akafanya karamu kubwa nyumbani kwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengine walikuwa wameketi chakulani pamoja nao. Mafarisayo, wanafiki, watu wa sheria na watu wa dini na madhehebu, waandishi wakanung'unika, wakawanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu isipokuwa walio hawawezi. Akasema, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. I'm telling you and I'm very sure of this. Yesu Kristo akija leo akiapia physically atawafuata hawa MASHOGA. Na sasa kitu ambacho watu wengine hawaelewi, wanasoma maandiko na kutafsiri ndivyo sivyo. Yesu alikaa na waasherati, lakini hakufanya uasherati, na hawa waasherati hawakuendelea kuwa waasherati. They were transformed by the presence of Jesus. You see, mtu kama Zakayo, Yesu Kristo alipoingia kwenye nyumba ya Zakayo kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 19, Zakayo alikuwa akitaka kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Yesu alipoingia kwa Zakayo, Zakayo alisikia kubadilika ndani yake, hata zile fedha alizoiba akawarudishia watu. We are the one we have power to transform them. So we have to invite them in the church. We have to receive them and to accept them, not to reject them. Let us reject ushoga, lakini accept, tukatae ushoga, ila tuwapokee hawa MASHOGA kwa sababu wao wanao nafasi ya kubadilika. Ukisoma kwenye kitabu hicho cha Luka ambacho nimekuambia sura ya 19 mstari wa 10, Yesu anasema, Luka anasema kwa kuwa mwana wa Adam alikuja, mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. That's the mind of Christ. Na mimi na wewe ndio tunapaswa kuwa nayo. Tunapaswa kuwa nayo sisi watoto wa Mungu, sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, tumeokolewa kwa neema yake, tumefanyika wenye haki na watakatifu wa Mungu, sisi ambao tunaye roho wa uzima ndani yetu. We are the messengers of good news. Kwa hiyo sisi watu wanapaswa kuona huo the same love, the same agape ambayo ilikuwa manifested through Christ. Watu wanapaswa kuona huo upendo kupitia sisi. Wanapaswa kuona huo upendo kupitia sisi. Kwa hiyo Yesu anaonyesha jinsi ambavyo amekuja kuokoa wenye dhambi. Kwa hiyo kama kanisa lazima tuidhihirishe nia ya Kristo kuwaonyesha upendo watu hawa na kuwasaidia. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Tito sura ile ya pili mstari wa 11 hadi wa 12, Tito sura ya pili 11 hadi 12, anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote Imefunuliwa nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. The grace of God is revealed for all people, kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo hii neema pia imefunuliwa kwa ajili ya mashoga na kwa ajili ya washerati, kwa ajili ya wezi, kwa ajili ya wazinzi, kwa ajili ya walevi, kwa ajili ya watu wote, ikiwemo hawa wasagaji na mashoga. Neema hii imefunuliwa kwa ajili yao, na anasema yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Kwa hiyo there is no other way hawa mashoga wanaweza kushinda hicho kifungo, kushinda hiyo tabia, kushinda hizo nguvu zilizoko ndani yao, hiyo misukumo ya giza ndani yao, isipokuwa amekutana na neema ya Mungu. Tunapozungumzia neema ya Mungu, maana yake it's not by your power, it is by the power of Jesus. Sio kwa nguvu zako kwamba unaweza kushinda, ila ni kwa nguvu za Yesu Kristo. Maana yake Jesus is taking your place just for your sake. Yesu anachukua mahali pako hapo kwa usalama wako, anasukuma huo msukumo, nguvu za giza zinakuachia, unakuwa huru, kwamba hii neema atufundisha kukataa ubaya kila namna. Kwa hiyo hawa wakionyeshwa neema ya Mungu iliyofunuliwa kwa ajili yao, they receive power, power to reject that evil, power to reject that satanic actions, haya matendo ya kipepo ya kishetani. Jambo la nne ambalo nataka ufahamu kwenye issue za mashoga na ushoga na usagaji, Mungu haumbi uovu. Sasa hili ningependa pia hasa wale ambao wanaishi kwenye dhambi hizi za ushoga na usagaji, ulawiti na ufiraji waweze kunielewa kwamba Mungu haumbi uovu. Hatukuumbwa kwa uovu. Hatukuumbwa kwa uovu. Kwa sababu nimesikia baadhi yao wanasema kwamba mimi nimeumbwa hivyo. Of course ni kweli kabisa. Anasema ameumbwa hivyo kwa maana hii hapa. Amezaliwa mwingine hata anaanza kutoka manyonyo, mwingine anaanza hata ukitazama lips zake, ukitazama macho yake, ile uso wake ukiutazama ni kama mwanamke, hata namna anafanya mikono, viungo vyake vilivyo, you see, namna anavyoongea. Kwa hiyo yeye kwa kutokujua anaishia kuconclude kwamba this is how I was created. Sasa nataka nikuambie unayenisikiliza, God does not create evil. Mungu haumbi uovu. Mungu haumbi uovu. Nataka ufahamu kuna creation na formation. You are spiritual created and physical formed. Kilichoumbwa ni roho yako. Na hata tunaposema tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, remember God is the spirit. Mungu ni roho. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo kilichoumbwa kwa sura na kwa mfano, it is not our flesh, it is our spirit. Mtu ni roho yenye nafsi ndani yake inayokaa kwenye mwili. Kwa hiyo roho inakaa kwenye mwili, ina nafsi ndani yake. So devil, he can interfere the formation but not the creation. Shetani anaweza kuingilia umbo, anaweza kuharibu umbo, anaweza kuchakachua umbo, lakini sio roho ya mtu. Roho haiwezi kuzaliwa kilema. Sasa nisikilize kwa makini. I know kuna watu ambao wamezaliwa ni vilema kabisa, vilema. Mkono umekaa hivi, imekaa hivi, au amezaliwa kuna nundu hapa na anasema this is how God created me. No, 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 no. No, naomba uwe na ufahamu. Devil, he can interfere the formation from your mother's womb. Kuanzia kwenye tumbo la uzazi la mama yako ukiwa tumboni, shetani anaweza kuingilia ndani. Wajawazito tu, kuna watu wanaenda kuloga kwa ajili yao, mtu anafanya ushirikina, mtoto anazaliwa zezeta, yeye anashusha mate, Mungu amenipa huyu. I want you to understand God very well. Kama Mungu ndiye aliyefanya hivyo, then who will help you? God does not create evil. Mungu haumbi uovu. Wewe kuzaliwa hivyo sio mpango wa Mungu. Na ili uweze kushinda hiyo tabia na hiyo hali ya ushoga, you must have understanding kwenye hichi kitu kwamba it is not the will of God for you to be born with such habit. Hiyo ni tabia or it's such kind of the form that you have, kwamba ni mwanamke lakini you walk like a man, you do things like a man, yaani unafanya vitu kama mwanaume. So, this is how God created me. No, Mungu hakukuumba hivyo. Mungu hakukuumba hivyo. Huo ni uharibifu ambao umeingizwa ndani yako toka ukiwa kwenye tumbo la mama yako na shetani mwenyewe. Na tena wamama na wanawake ambao mnanisikiliza, kuna siri unapata hapa, kuomba kabla hata hujapata ujauzito, na hata ukiwa umepata ujauzito kwa sasa, you have to pray.
Nimeona kuna wengine wanaoingiza uovu, niliona kuna clip, sijui kuna perfume, kuna dawa za meno. It's okay. Vitu kama vinafanyika. It's a spiritual things, but they can use even physical vitu kama hivyo vya kimwili, lakini kuathiri na kupandikiza hizi roho za ushoga na uasherati na naamini na usagaji. Lakini nataka ufahamu pia kwamba shetani mwenyewe katika dunia tunaishi katika nyakati hizi, huu ni mpango wa kuzimu. Kwa ibilisi mwenyewe anaathiri maisha ya watu, watoto tokea tumboni. Mama mjamzito, pray. Wewe uliye mjamzito, omba kwa ajili ya mtoto wako tumboni. Mtoto uliyemzaa muombee. Ujauzito ule omba tokea ukiwa mjamzito. Tamka maneno, mwepushe na kila uovu mtoto wako. Mtamkie mema, tabiri mema kwa ajili yake, kwa sababu shetani yuko kwenye kipindi ambacho anapandikiza hizi roho ndani ya watu kwa kasi ya ajabu sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 2, kuna kitu nataka ukione pale kwamba kuzaliwa hivyo sio mpango wa Mungu wewe kuzaliwa hivyo. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 2 anasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Huyu mtu alikuwa kiwete toka tumboni kwa mamaye, and that was not the will of God. Hayakuwa mapenzi ya Mungu. Ni yapi? Ni hapa alipoponywa. Mapenzi ya Mungu alikuwa ni awe mzima, anaweza kutembea na sio kiwete, lakini alizaliwa akiwa kiwete. Ukisoma kwenye Yohana 9, Yohana 9:1 hadi 4, Yohana 9:1 hadi 4, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waje asiweza mtu kufanya kazi. Sasa andiko hili watu wengi hufikiri kwamba Mungu alimfanya huyu mtu kipofu ili siku moja Yesu aje kumponya. No, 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 no. Ngoja nikwambie. Yesu anasema huyu sio kwa sababu wazazi wake alifanya dhambi au kwamba baba au mama alifanya dhambi. No, no. Anasema huyu mtu alikuwa kipofu tangu tumboni kwa mama yake. Lakini anasema kazi za Mungu zidhihirike. Sasa imagine tuseme huyu alikuwa ni kipofu. Jaribu kufikiri kwamba alikuwa ni shoga. Na sasa tunamuuliza Yesu, ni baba au ni mama alifanya dhambi mpaka mtoto anazaliwa ni wa kiume lakini ana hormones za kike? Yesu anasema no, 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 no. Sio baba la mama, isipokuwa mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa hiyo utasema kwamba ni mapenzi ya Mungu yeye kuwa na hormones za kike? No. Mapenzi ya Mungu ni kile ambacho Yesu amekifanya. That is the will of God. Yesu alifanya nini kwa huyu kipofu? He healed that blind man. Alimponya huyu kipofu. Kwa hiyo sasa tutoe kipofu tuseme ni shoga. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni huyu shoga kuponywa, atoke kwenye hiyo hali ya ushoga, atoke kwenye hiyo hali ya usagaji kwa kusingizia hormones za mwili wake. Kwa Ibilisi anaweza akaingilia mtu tokea akiwa tumboni na akapandikiziwa hizo roho. Na unaona watu wengi sana wanatembea wanasema ni hormones, vitu vingine, it's just biological. No, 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 that is evil agenda and we rebuke it in our generation in Jesus' mighty and glorious name. Hallelujah. Yakobo 3:11 nataka nikuonyeshe ili ujue kabisa. Maandiko yanasema pia Mungu ni nuru, kwake hakuna giza lolote. Kwa hiyo Mungu hawezi kuumba uovu. Nataka nikuwekee huo msingi uweze kuelewa, kwa sababu pia wapo watumishi wa Mungu wengine wanaamini kwamba some is God, kwamba ni Mungu amesababisha wawe hivyo. No, no, big no. Yakobo sura ya 3 mstari wa 11 na wa 12 anasema, je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Chemchemi ya maji matamu inaweza ikatoa maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Kwa hiyo unapojikuta una tabia za ushoga au za usagaji, ni mwanamke you behave kama mwanaume au ni mwanaume unafanya kama mwanamke, usiseme Mungu aliniumba hivi. Kataa, huo ni uovu. Mungu haumbi kiovu. Mungu hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Mungu ni chemchemi ya maji matamu, haiwezi kutoa maji machungu. Na hii kusaidia hata wewe ambaye labda mtoto amezaliwa na ulemavu, believe God for healing for that child. Usishie kusema ni Mungu tu ameachilia wewe hivi. No, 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 no. Muamini Mungu kwa ajili ya uponyaji wa mtu. That's the will of God. Kwamba huyo mtoto apokee uponyaji na awe mzima kabisa. Praise God. Jambo la tano nataka ufahamu.
Ushoga na usagaji ni roho za giza huwasukuma hawa watu. Kwa hivyo behind that homosexuality there's evil spirit and demonic forces that lead men or force them to commit what they are doing. Kuna nguvu za giza, kuna misukumo ya kipepo inawasukuma wao kufanya hicho wanachokifanya. Kwa hiyo kwa sababu ni misukumo ya kipepo, haitoki kwa wao kusengenywa, kuchambwa au kudhalilishwa kwenye mitandao ya kijamii. It's take the power of God for them to be delivered. It's take the power of the Holy Spirit for them to be delivered. Oh, tunakataa mikataba, hatutaki, tufanye, tunaweza kuitegemea. Yes, that's politics. That's politics. That's politics. Maybe you are seeking for something kwenye jamii, watu waweze kukubali, wakuamini, wakuone, lakini you have to go beyond that. It's take the power of God. It's take the power. Unaweza kuwavizia, ukarekodi kwa siri, ukapiga picha. It will help nothing. Haitasaidia chochote, haitasaidia chochote. It's take the power of God for them to be delivered. Sikiliza, kuna mtu anaenda hospitali ana uvimbe, anafanyiwa ultrasound, anafanyiwa x-ray, lakini hakuna kitu kinaonekana na ana uvimbe. Baada ya kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu kuamuru uvimbe utoke, unakuta kama ni mwanamke unakuta kwa haja ndogo anatoa fibroids. You see, fibroids. Kwa sababu kile ambacho kimesababishwa na nguvu ya giza, pepo, roho za giza, shetani ni roho, hazionekani kwa macho ya mwilini. You see, microscope haiwezi kuona hiyo nguvu ya giza, roho ya giza. Kwa hiyo kwa sababu ni roho za giza, na wewe unasikiliza ambao unateswa na roho za ushoga, au una ndugu au ni mtoto wa kwako au ni ndugu yako, ujue kabisa kwamba it's take the power of God. Hizi ni roho za giza, haziwezi kutoka bila nguvu ya Mungu. Kwa nini? Yohana 1:5 anasema nao nuru inang'aa gizani na wala giza halikuiweza. It's take the light to kick out the darkness. Kwa hiyo lazima ukubali nguvu ya Mungu ikusaidie. Unajua hii watu wanavyosengenya, unakuta kuna mtu amezama kwenye hayo mambo ya ushoga na sasa anataka kusaidika, ila anaona aibu, anakufa na tai yake shingoni. Anataka kusaidika ila anaona aibu kwa sababu anajua akijitokeza atachukuliwa video, atasodolewa, ataambiwa lione, nyie ni mfe kabisa, mnyongwe, imeandikwa watu wa namna hii waue. That's the old covenant. Now we have Jesus Christ. We have Jesus Christ. Wakati wa agano la kale dhambi ilikuwa na nguvu juu yetu. Wakati agano jipya tuna nguvu juu ya dhambi kwa sababu ya Kristo anayekaa ndani yetu. Kumbuka Yohana 10:10, Yesu anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha mwanao tele. Jesus did not come to kill, he came to save us. We have to bring salvation kwa hawa watu. Wokovu umefunuliwa kwa ajili yao. Wamwamini Yesu Kristo na kuwa huru. Let us help them kwa nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Ni roho za giza. Ukisoma kwenye Luka 13, ngoja ni kuonyeshe jinsi ambavyo Ibilisi anafanya kazi kwenye vitu kama hivi na vingine watu wanakuta wanazaliwa navyo kama mambo ya shoga, na mtu anasema hii ni hormones. 13:11, Luka 13:11 anasema, Luka 13:11, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu kwa muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Miaka 18 mtu ana pepo wa udhaifu. Mwaka wa kwanza pepo hatoki, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Huyu mama amezoea, huyu mwanamke amezoea, amepindana hivi. Watu wanaambia yule mama anapenda kufanya usafi kanisani. Lakini unaambiwa ndo muda ndo yukogo hivyo, ile ni ndo yukogo hivyo. Watoto wanazaliwa wanamkuta yuko hivyo. Na anahudhuria kwenye sinagogi. Kwa sababu bado hakuwahi kukutana. Sikiliza, kuna pepo anaweza kukaa ndani ya mtu. Kama huyu mtu hajawahi kumeet the higher power, hilo pepo litaendelea kukaa ndani yake. Tena mwingine atakuwa mwimbaji, mwingine atakuwa mhubiri. Unless you meet the higher anointing, the higher power, that evil spirit will drive out. Will be driven out. Utaona huyo pepo anatolewa nje. Utaona huyo pepo anafichuliwa. Niliwahi kufanya huduma mahali fulani, nakumbuka binti moja akalipuka mapepo, amekaa kwenye ni Mpentekoste, ameokoka kwa miaka mingi, akaingia mpaka chini ya kiti, chini ya meza. Pepo linaruka linacharuka. Baada ya kutoa pepo, aliniambia, mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka. Wazazi wangu wanamtumikia Mungu, nimezaliwa kwenye kanisa la Kipentekoste. Sijawahi kufanya hivi, sijawahi ku manifest, sijawahi. I have never do something like that. How comes today I've done this? Nikamwambia, shetani mahali popote asipofanyiwa fujo huendelea kukaa. Baadaye akaenda akamwambia tena mwenzake, hapana, Naomba ongee na mtumishi, au yeye ndo ameniwekea hichi kitu, labda akiniombea ndo pepo likaniingia. Mimi sikuwahi kuwa na kitu kama hiki. Kuna watu ambao wamefungwa na nguvu za giza, they feel wako salama, lakini hawako salama kwa sababu hawajawahi kukutana na nguvu kubwa. Ndio maana bado wanaona wako salama, ila siku ukikutana na upako wa moto, you know kwamba kuna kitu kilikuwa kimejificha ndani yako na sasa kinafichuliwa kwa huo moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaona, anasema huyu mtu alikuwa, mwanamke alikuwa na pepo dhaifu kwa muda wa miaka 18. Shetani hachoki kumtesa mtu. Hachoki kumtesa mtu. Kwa hiyo hata ambao umekuwa shoga au unafanya usagaji kwa miaka mingi, please, I want you to know that God loves you and he can help you. I assure you kwamba kuna msaada kwa Yesu Kristo. Haijalishi ni kwa miaka mingapi. Huyu ilikuwa ni miaka 18. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa kutoka katika udhaifu wako. Unaona, huyu mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu. Ule kile kibiongo akikuwa kibiongo cha kawaida ni pepo. Huo usagaji, hiyo tamaa iliyoko ndani ya mwili wako ni pepo. Hiyo tamaa ya kuingilia wanaume au kuingiliwa na wanaume ni pepo. Hiyo tamaa ya kulala na wanawake ni pepo. Wengine zimeingia kupitia wanaangalia pornography kwenye mitandao, umekuwa attacked. Nisikilize, kama ambavyo unaweza ukafuatilia video ya mtumishi wa Mungu YouTube au kwenye TV, akasema weka mkono, akaomba na ukaguswa na nguvu za Mungu. Unapotazama hizi picha za uchi, kuna nguvu za roho za giza zinaingia ndani yako, na wewe unaanza kudevelop hizo tabia. Kile ulichokiona unaanza kupata msukumo wa kukifanya. Hao unaoangalia sio wa kawaida, they have demons inside. How can you be naked before camera and share it on social media? There is evil spirit behind unachokifanya. Sasa mstari wa 16 Yesu akasema hivi, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anathibitisha kwamba huyu mwanamke alikuwa amefungwa na shetani. Paulo anaelezea kipindi alikuwa kwenye sheria, anasema lile nilotaka kulifanya silifanyi, lile ambalo sitaki kulifanya ndilo nalolifanya. Akagundua sio mimi, ni ile dhambi inayokaa ndani yangu, that power of sin inside. Kwa hiyo kuna mtu ambaye analalamika, sasa kufanya najikuta tu nafanya hivi, nifanye nini. Ni roho za giza zinakusukuma, lazima ukutane na nguvu ya Mungu. Pepo anatolewa. Huyo roho ya giza iliyoko ndani yako itolewe, inatolewa kupitia nini? Nguvu ya Mungu. Haleluya. Jambo la sita, inawezekana kabisa kusaidika kwa nguvu za Mungu. Hapa ndo msisitizo wangu ninauweka. Inawezekana kabisa wewe unayeteswa na dhambi hizi za ushoga na usagaji na dhambi yote ile. Nimekuja kuzungumzia especially hivi vitu. Lakini inawezekana kabisa kusaidika kwa nguvu za Mungu. Luka 18:27, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa wanadamu haiwezekani. Haiwezekani mtu huyu ni shoga basi, yani kabisa mtu wa ajabu, mtu wa hovyo sana wewe. Lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Kwa Yesu inawezekana. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu inawezekana. Kwa nguvu ya neno la Mungu inawezekana wewe kufunguliwa na kutolewa kwenye hicho kifungo cha aibu, cha giza. Mathayo 11:28, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote, kwenye nyinyi nyote na mashoga wapo, kwenye nyinyi nyote na wasagaji wapo, kwenye nyinyi nyote walawiti na wafiraji wapo. Njooni, Yesu anasema njooni kwangu. Asemi tueni, acha usagaji ndo uje, njoo ukiwa msagaji. Acha ushoga ndo uje, njoo ukiwa shoga, njoo hivyo hivyo. Alafu anasema yeye ndiye atakayetoa huo mzigo, yeye ndiye atakayetoa ushoga. Listen, you don't have power to cast out what is in you. You don't have power to cast out that evil spirit in you. Huna nguvu ya kukitoa, ya kutoa ushoga ulioko ndani yako, hiyo roho, hiyo tabia. Wewe ambaye unafanya hizo tabia una uhakika kabisa umejaribu umeshindwa. Huna nguvu ya kushinda usagaji, lakini Jesus is too powerful than that sin. Is too powerful than that evil spirit. Is too powerful than that demons that's troubling your life. He is too powerful. Yeye ana nguvu sana. Mwendee mwenye nguvu akusaidie. Mwendee mwenye nguvu akusaidie, Yesu Kristo. Yeye ndiye mwenye nguvu. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 3, nataka uone nguvu ya Yesu Kristo. Warumi 8 mstari wa 3 anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, yale yasiyowezekana kwa torati, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Kwa kumtuma mwanawe ambaye nani? Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu, atakusaidia. Yeye ndiye anaweza kukusaidia. Yeye ndiye anaweza kukuweka huru. Jambo la saba, nataka niseme na wazazi, malezi yanayojitosheleza ni muhimu kwa watoto wetu. Nimeanza kuanzia akiwa tumboni. Pray for that child. Declare good word. Nini unafanya wakati ukiwa mjamzito? Watoto wetu tunawaleaje? Tusiwape watoto wetu simu, tusiwape watoto wetu katuni tu na television tu. You have to be very strictly for our children, kwa sababu sasa hivi tunaishi kwenye kipindi cha utandawazi. Unampa simu, mara ameingia huku, ameangalia pornography, picha hizi, amepitia habari hizi, ameona hivi na vile. Lakini pia marafiki, makundi ya watu, fuatilia mtoto wako marafiki zake na marafiki wa namna gani. Fuatilia marafiki zake wanajifunza nini. Yaani kuna namna lazima we have to be very serious kwenye issue ya parenting, otherwise tutapoteza kizazi chetu kwenye mikono ya shetani. Mithali sura 24, Mithali sura 20, 24, 24 anasema usiwahusudu watu waovu wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa sababu midomo yao, mioyo yao waza dhuluma na midomo yao nena madhara. Mithali 24, nikusomea ile andiko. Mfundishe mtoto wako. Mithali 24 anasema usiwahusudu watu waovu wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao ufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara. Kwa hiyo mtoto au mtu anapoambatana na watu waovu, hata kama mtu mzima anapoambatana na watu waovu, kuna tofauti ya kuambatana, manake you are together, you have agreed to certain things, so you are working together, you associate, you have association. Sasa mnapo associate na watu waovu, ndugu yangu, ukiambatana na wenye hekima unapokea hekima, lakini rafiki wa pumbavu huwa anaangamia siku zote. Mithali 1:10 anasema mwanangu, wenye dhambi wakushawishi wewe usikubali. Mfundishe mtoto wako, mwambie kwamba wenye dhambi wanashawishi. Don't hide things, don't hide things. Moja kitu, mimi ninakaa na watu na watoto ninawalea. Mungu amtubariki watoto pia na mke wangu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nimejifunza ni pale ambapo wazazi tunafikiri kwamba hawa watoto ni watoto, kwa maana there is two things are hard to tell them, they are hard to share with them. No, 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 no. Some of them ukiangalia they are matured. They know things. Kuna vitu waambii wewe lakini they are surprised, wanavifahamu shuleni. Wanasikia kutoka kwa wanafunzi, wanasikia kwa watu wenye nia ovu. Tell them, show them, waambie ukweli. Mtu asikushike hapa, mtu asivue nguo yako, mtu asikwambie maneno haya, mtu asikwambie twende huku peke yetu, mtu asikupeleke kwenye vichochoro, usifanye, usikubali hiki, usikubali hiki, usifanye hichi, usikubali hili. Tuwalee watoto wetu katika njia nzuri. Andiko la mwisho nikusomee Mithali 22. Napenda sana andiko hili, na mzazi hebu zingatia sana mstari 20, Mithali 22:6 anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Thank you Jesus. Naomba nimalizie jambo la 8 na la mwisho. Usitazame kibanzi wakati unaboriti. Usitazame kibanzi. Kwenye haya masuala ya ushoga, nilichokiona, nimeona watu, they are finger pointers that have become judges, they judge each other, they point fingers, you, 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 you. Usitazame kibanzi wakati kwenye jicho la mwenzako, wakati wewe una boriti ndani yako. Kwa sababu kuna mtu unakuta yeye anamuingilia mke wake kinyume na maumbile, anamlawiti mke wake, lakini anatukana mashoga, shoga wauawe, wachinjwe kabisa. Kuna mtu yeye ni msengenyaji, yeye ni mlevi. Okay, I know. Hakuna dhambi kubwa na ndogo, kwa maana ya zote ni dhambi zinaweza tu kukupeleka motoni, lakini dhambi zinatofautiana, zina madhara. Najua kuna madhara ya dhambi ya kimwili na nafsi na ya kiroho pia, na hata kihisia zinatofautiana, kwamba mtu amesema uongo na wewe amefanya uasherati, that is different. Lakini maandiko yanasemaje kwenye hali kama hii? Maandiko yanasemaje? Mathayo sura ya 7 mstari ule wa Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 3 na wa 5. Mathayo sura ya 7 mstari wa 3 na wa 5. Hapa sasa naona ujumbe huu kuna namna ambavyo unamgusa sasa kila mtu kwenye kipengele chetu hiki cha mwisho cha Mathayo sura, nimesema Mathayo sura ya 7, kipengele cha usitazame kibanzi wakati una boriti ndani yako. Wow.
Anasema mstari wa 3 na wa 5, anasema basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Mbona wamsodoa shoga na wakati wewe unaiba mume wa mtu? Mbona wamsodoa msagaji na wakati wewe unakesha ukitazama pornography za mashoga na wasagaji? Ndani ya jicho lako mwenyewe huangalii? Nataka kusema nini? Mnapokemea mashoga, mnapokemea ushoga, I mean, tunapokemea tabia za shoga, tunapowasaidia wa mashoga, tunaposema kuhusu mambo, jitazame na wewe, jiangalie na wewe, kwa sababu ile kwamba wewe hufanyi ushoga, ile kwamba wewe haufanyi usagaji haimaanishi kwamba uko salama. Aliye salama ni yule ambaye ana Yesu Kristo ndani yake. Unaweza kwa nini Yesu aliwaambia maneno magumu sana, na wakati fulani nikipata nafasi nitasema zaidi. Aliwaambia makahaba na walevi, wazinzi hawa watawatangulia katika ufalme. Hakumaanisha kwamba wataingia wakiwa makahaba, lakini you will die pointing fingers unto them. Na wengine wanamwamini Yesu Kristo wanaokoka, wanafunguliwa kutoka hapo. Wewe, wao walikuwa mashoga, huyu alikuwa shoga, akamsikia Apostle Wasson anahubiri, amemwamini Yesu Kristo, amefanyika mwenye haki na mtakatifu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Amen. Mtakatifu wa Mungu, ameokoka. Wewe ulikuwa ukimnyoshea kidole, wewe ni mwasherati. Unafanya zinaa, ni mwasherati. Sasa yeye alikuwa shoga, ulikuwa unamnyoshea kidole, unaandika mtandao, unasema wanyongo kabisa, pumbavu hawa. Yeye ameshamwamini Yesu Kristo. Wewe bado hujamwamini Yesu. Kwa sababu ulifikiri kwa sababu unafanya tu uasherati hata na mwanamke mmoja tu kila siku, you think that you are safe. Ulifikiri wewe uko salama. Kwa nini kutazama kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati wewe unao boriti? Maandiko yanatuonyesha the moment you don't consider yourself for what is disturbing you, you start to consider others thinking that you are safe. Ni ukifikiri tu kwa wakati huo tayari tatizo lako linakuwa kubwa kuliko la yule unayemtazama, hata kama la yule unayemtazama unaliona ni kubwa. Anasema, au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, mnafiki wewe! Na unafiki ndio unaoendelea, unafiki ndio unaoendelea. Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Mnafiki wewe, maandiko ndio yanasema. Angalia kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza, uone pale. Wakati tunamalizia hapa, uone kwenye Warumi sura ya kwanza. Nataka nikusaidie na wewe pia ambaye unateseka kwenye dhambi nyingine, wakati tunashughulikia hawa wanaoteseka kwenye usagaji na ushoga, na wewe usaidike kwenye hicho kifungo unachoteseka. Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 20, kuanzia mstari ule wa 20. Tuanzie 18 ili kuelewa vizuri. Ni ndefu kidogo, nitasoma kwa haraka ili tuende na muda wetu. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Tunaona kuna wanadamu ni waovu, uovu wao wanapinga kweli, wanapinga injili ya kweli. Kuna watu wakisikia injili, habari njema ya Yesu Kristo, Yesu anakupenda, Yesu anaokoa, neema yake imefunuliwa kwa watu wote, wanapinga. Some they are religious men, wanasema hakuna kuokoka, hakuna wokovu. Wapo kwenye hili kundi, lakini wananyosha vidole kwa wengine, wanatazama kibanzi na wao wanaboriti. Anasema kwa sababu kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Sikiliza, umechonga sanamu, you call it God, you bow down before it, you worship it. Mungu anakuhesabu wewe una tofauti na hawa mashoga na hawa wasagaji, kwa sababu hii ni ibada ya sanamu. Zinaa iko kwenye ibada ya sanamu. Wewe ambaye umechonga sanamu na ukaipa mfano, ukasema huyu ni Yesu, ukasema huyu ni malaika Gabriel, ukasema huyu ni Jehova, na unamsujudia na unamwabudu, ni uharibifu.
Anasema aliye na uharibifu na wengine wachora ndege, wengine wanyama, wengine vitu vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakajivunjia heshima miili yao. Maana hapa Paulo ana trace back kwa habari ya watu walioishi katika Torati na ambao wapo watu wa namna hiyo wanaishi hata leo. Mtu anapoishi kwenye Torati anakuwa ni very hypocritical, mnafiki sana, kwa sababu yeye anajiona ni salama wakati si salama. Anategemea katika nguvu zake na si katika nguvu ya neema ya Mungu ya Yesu Kristo. Anasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, kuwa uongo, kwa uongo. Hata wale wahubiri na waona ambao wanahubiri injili ya kitapeli na kuwaibia watu fedha, toa sadaka hii ya ukombozi, toa hii sijui uokolewe, panda mbegu yako hii ufanye hichi kitokee, na kuwatapeli watu, na wao wanasimama wananyosha vidole mashoga, wananyosha vidole wasagaji, wanakemea. Toa kwanza boriti iliyoko ndani ya jicho lako, ndipo ukitazame kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Hata wewe kwenye kundi hili Mungu anasema na wewe, Yesu Kristo anasema na wewe. Wewe umebadili kweli ya Mungu, umetumia maandiko, umepotoa maandiko ili kuchukua vitu vya watu. Anasema wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele, kuabudu miungu mingine. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Kwa hiyo matumizi ya asili ya mwanamke ni yapi? Ni sehemu zake za uke. Matumizi yasiyo asili nini? Ni akitumia sehemu zake za haja kubwa. Sasa mwanamke maana yake alibadili matumizi yake ya asili, akaanza kuingiliwa kinyume cha maumbile, lakini pia akaanza kushiriki kufanya ngono na mwanamke mwenzake. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Haya mambo yote yanazungumziwa, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kwa kila namna uovu na tamaa mbaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Kwa hiyo kuna mwingine anajiona ni salama, lakini msengenyaji. You're not safe. You need Jesus. You need transformation. You need transformation. You need transformation. You need transformation. Wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasingiziaji, waongo, wasiotii wazazi wao. Unasikia mtu anampiga mzazi wake, anamdharau mzazi wake. They are same. Kwa hiyo kuna mtu anampiga mama yake, anamdharau baba yake, anamdharau mama yake, hawajali wazazi wake. Mwingine yuko nchi za nje hajali kuhusu familia yake kabisa, hajawahi kutoa chochote kwa ajili ya familia yake, lakini ananyosha mikono kwa ajili ya mashoga na wasagaji. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo ujaribu kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, watenda hayo wala sivyo tu, bali wanakubaliana na wayatendayo. Haleluya. Mpenzi ambao umenifuatilia, naamini kuna kitu umekiona kwenye hizi issue za usagaji, mashoga, lakini nimezungumzia kwenye haya mambo 8 yote ambayo nimeyazungumzia. Nataka walau kwa haraka sana niweze kuyataja yote upya ambayo nimeyazungumzia kwenye kipengele hiki. Tumeangalia mambo 8. Nimeanza kwa kusema kwamba dhambi hizi za ushoga na usagaji ni uovu, ni dhambi, ni uasi mbele za Mungu. Mungu hakubaliani na vitu hivi. Nimeanza namba 1 nikasema vitendo au tabia hizi ni uovu, ni dhambi, ni uasi mbele za Mungu na hata mbele za watu. Jambo la pili nikasema Mungu anawapenda sana watu hawa ambao ni mashoga, wenye tabia zinawasagaji, ni wa thamani sana machoni pake. Ndio maana sasa tunahubiri Injili ili waokolewe, na ndio maana Yesu alikufa kwa ajili ya wote wenye dhambi.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 anasema yeye alichukua dhambi zetu zote, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwa hai kwa mambo yake, na kwa kupigwa kwake tulipona. Kama hawa watu wenye dhambi wasingekuwa wa thamani, Yesu asingekufa msalabani kwa ajili yao. Tena anasema tulinunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo. Kwa hiyo kama tununuliwa kwa damu ya thamani sana, hii inamaanisha sisi ni wa thamani sana. Huwezi ukanunua kitu cha hovyo kwa bei ya thamani sana. Maanake sisi ni wa thamani sana. Wote tumeokolewa kutoka katika dhambi. Kwa hiyo ikiwemo hata hawa ambao wapo katika dhambi ni wa thamani sana. Jambo la tatu nikasema kanisa linapaswa kuwavuta hawa watu mashoga, wasagaji, watenda dhambi, na sio kuwafukuza. Na hii ndio nia ya Kristo, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, sio kuua bali kuhuisha, bali kuokoa. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na nikasisitiza kwamba sina maana kwamba kanisa litunze mashoga, sema sisi ni kanisa la mashoga. No, that's nonsense. Kanisani ni mahali ambapo wenye dhambi wanakuja na kufanya kuwa safi, na wasafi wanatunzwa katika usafi wao. Jambo la nne nikasema Mungu haumbi uovu, Mungu haumbi kitu kiovu, hatukuumbwa kuwa waovu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, kwa maana sisi tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Asili ya Mungu ni usafi, ni utakatifu. Chemchemi ya maji matamu haiwezi kutoa maji machungu kwa wakati mmoja, machungu afu na matamu. No, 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 no. Kwa hiyo shetani nimesema ana uwezo wa kuinterfere uumbaji tokea hata tumboni na akazidisha za hormones na nini. Imagine tu kuna vyakula unaweza ukala na hormones zikazidi. Is that God? Kwamba ni Mungu amefanya? No. No. Mama mjamzito anaweza akiwa mjamzito kuna vyakula akala vikamuaffect mtoto, akazaa mtoto mwenye mtindio wa ubongo. Is that the work of God? No. Nikasema kwamba we are spiritual created and physical formed. Kwa hiyo spirit ndio imekuwa created, ndio imeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo shetani anaweza akainterfere flesh, akainterfere formation flesh and not the spirit. You see? Kwa hiyo wewe ambao unafikiri umezaliwa hivyo ni hormone, huo sio mpango wa Mungu. Lazima ufahamu kabisa ni mpango wa shetani, na huo ndio utakuwa mwanzo mzuri wa kushinda hiyo dhambi na hiyo tabia na hicho kifungo jumla. Lakini jambo la tano nikasema hizi ni roho za giza huwasukuma kuwa hivyo, ni roho za giza huwasukuma kuwa hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kuwaokoa au kuwasaidia kwa kuwasengenya, kuwasema, kuwasodoa. Ni lazima iwepo nguvu ya Mungu. Hatuwashindi kwa kuwatangaza na kuanika mitandaoni au kuwapeleka mahakamani. Ni lazima iwepo nguvu ya Mungu. Jambo la sita nikasema inawezekana kabisa kusaidika kwa nguvu za Mungu. Kwa yule ambao unateswa kwenye ushoga, unateswa kwenye dhambi yote, have faith in Jesus, inawezekana kabisa kusaidika na ukawa huru jumla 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 katika jina la Yesu. Amen. Jambo la saba nikasema malezi, tunapaswa kutoa malezi yanayojitosheleza kama wazazi na kama walezi, kama kaka, kama dada, kama baba, kama mama. Sisi ambao tuna watoto tunawalea, tunapaswa kutoa malezi mazuri, na hasa katika kipindi cha utandawazi tunapaswa kuzingatia, kwa sababu utandawazi unakuja na asilimia kubwa ya uharibifu kwenye maisha ya watu na inapokelewa. Ukiingia mitandaoni, vile vitu vibaya ndo viko promoted sana kuliko vile vitu vizuri. Unaona hata video za mafundisho ya watumishi wa Mungu na video za uchafu, zile za uchafu uchafu za mambo ya hovyo, zina likes nyingi, zina viewers wengi. Kwa mitandao ya kijamii shetani pia anaitumia kupromote uovu wake, lakini our God is too powerful than devil. Sisi tuna uwezo wa kuitumia kabisa kufanya kazi ya Mungu na tukaokoa wengi. Jambo la nane na la mwisho nikasema usitazame kibanzi wakati wewe una boriti ndani yako. Usije ukajihesabu kuwa salama kwa sababu tu wewe sio mshoga wala wewe sio msagaji, kwa hiyo ukasema mimi niko salama. You are not safe if you are out of Jesus Christ. You are not safe because you are in religion. Maandiko anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, sio ndani ya dini au dhehebu fulani. It is in Christ that we become new creature. Ni ndani ya Kristo tunakuwa viumbe vipya. Kwa hiyo have faith in Jesus Christ. Kama bado hujamwamini Yesu Kristo na unaishi kwenye dhambi, ni wakati wako wa kumwamini Yesu Kristo. Ikiwa umesikiliza video hii na unaishi kwenye dhambi kwa muda mrefu, dhambi yoyote ile, ikiwa umeiza ushoga na usagaji, Yesu Kristo anakupenda. Unao nafasi ya kuamini na kupokea wokovu. Utafanyika mwenye haki na mtakatifu wa Mungu, na nguvu ya Mungu itaingia ndani yako na kuweka huru jumla. Fuata maneno haya, sema: asante Bwana Yesu kwa kunipenda na kuniokoa. Asante kwa kufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ninaamini katika neema yako.
Ninatubu dhambi zote nilizowahi kufanya hapa duniani. Ninakupokea siku ya leo nikikuamini kwa moyo wangu na ninakiri kwa kinywa changu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na hata milele. Ingia ndani yangu na unipe uzima wako ili niishi maisha matakatifu siku zote. Amen. Kwa sala fupi tayari umeokoka. Yesu ni Bwana wa maisha yako. I'm praying for you. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya kila ambaye amefuatilia video hii, kwa ajili ya yule ambaye amefuatilia mafundisho yao. Wengine ni watoto wao, wengine ni wao wenyewe wanateseka kwenye dhambi, kwenye uovu, wengine wanateseka kwenye ushoga na usagaji. Baba, ninajua wewe ni Mungu mwenye nguvu, ninajua wewe ni Mungu mweza. Kobarashaka tokobalikataya. Ninaziachilia nguvu zako wakati huu kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yoyote yule ambaye amefungwa na nguvu za giza, amefungwa na tamaa ya mwili, kuna nguvu imeingia ndani yake, imeleta ushoga, imeleta usagaji, imeleta uasherati, imeleta uovu ndani yake, na amuru kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kuna mwingine anaomba kwa ajili ya mtoto wake, kuna mwingine anaomba kwa ajili ya ndugu yake, mwingine anaomba kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mke wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naziachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ufunguliwe kutoka kwenye hicho kifungo. In the mighty name of Jesus Christ, I command every evil spirit, every evil spirit to come out of you now in Jesus mighty name. Na amuru kila roho ya giza, toka mwachio mwanamke, toka mwachio mwanaume, toka mwachio mama, toka mwachio baba, toka mwachio kaka, toka mwachio dada. Come out of her, come out of him, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako. Kila vifungo, kila pepo, kila roho za giza nyingine ziliingia ulipotazama picha za watu kwenye mitandao ya kijamii, zingine ziliingia kwa watoto wadogo, wengine walilawitiwa wakiwa wadogo, wakiwa wajielewi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, na achia nguvu ya Mungu uwe huru. I release the power of the Holy Ghost. Be delivered in the name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Be delivered in the mighty name of Jesus. Be free in the name of Jesus Christ. I release the power of the Holy Spirit, the power of the Holy Ghost. I set you free. Na amuru uhuru ndani yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pepo alokaa ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mwanamke, toka ndani ya mwanaume, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Toka, mwachie mtu huyo, toka, mwachie mtu huyo in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Wapo ambao ninaona wamekuwa tayari kuacha, lakini wanajiuliza, naanzaje? Naenda wapi? Nani nitaenda? Na hata nisema, hata eleza hizi habari zangu, kwa sababu sasa najua ni uovu, natamani kusaidika, lakini hapo hapo katika ubinadamu naona aibu, napata haya ikijulikana. Yesu yupo kukusaidia. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Naachilia nguvu ya Yesu Kristo ndani yako, ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya mwili wako. Be delivered in the name of Jesus. Be free in Jesus mighty name. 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 Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako na roho yako. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Kila roho za giza zote tunaomba zilizoachiliwa kwa ajili ya taifa la Tanzania, roho za ushoga na usagaji, maroho hayo yaliyoachiliwa kwenye clubs, kwenye bar, kwenye mageza house, mashuleni, kwa jina la Yesu Kristo. Reko shatoko palekedi masopra atuza kataya mahara, tunasambaratisha hizo roho kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Uovu utatawala Tanzania, uovu utatawala Dar es Salaam, uovu utatawala Afrika, uovu utatawala Amerika, uovu utatawala Australia, uovu utatawala Europe, uovu utatawala Asia, in Jesus mighty name. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, uovu hautawaona katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Kwa ajili ya kizazi chetu chote tunakikabidhi mikononi mwa Bwana. Uasi huo hautaonekana kwao, uovu hautaonekana kwao. Kila mipango ya kupandikiza hizi roho chafu ndani yao, hiyo mipango tunaisambaratisha kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Tunawatenga na hizo tabia, tunawatenga na hizo roho za giza. Hao pepo hawataweza juu ya watoto wetu, hawataweza juu ya watoto wetu kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. They are covered by the power of the Holy Ghost. Wamevikwa uweza, wamefunikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunatamka maisha ya haki na utakatifu kwa watoto wetu. Maisha ya dhambi na uovu hayataonekana kwao. Maisha ya uasi hayataonekana kwao. Maisha ya ulozi huo hayataonekana kwao. Maisha ya ushirikina huo hayataonekana kwao. Maisha ya ushetani huo hayataonekana kwao kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Ninadili sasa na kila chama chochote Ila chama chochote, kikundi chochote ambacho kinatumiwa kutoka kuzimu, ni mawakala wa kipepo kwa ajili ya kusambaza hizi roho za ushoga na usagaji, na dili na hivyo vikundi na visambaratisha kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Hiyo kazi wanaofanya ni kazi ya Ibilisi, na tangaza imevunjika, nimevunjika kwa jina la Yesu. That work is broken. Hizo angels zimevunjika kwa jina la Yesu. Hivyo vikundi vimevunjika kwa jina la Yesu. Hivyo vikundi vimevunjika kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, vimevunjika kwa jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanikiwa juu yetu. Kila silaha ya kuzimu iliyotumwa ili kuharibu watoto wetu, ili kuharibu kizazi chetu, haitatimia kwa jina la Yesu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasambaratisha mipango yote ya uovu, nasambaratisha mipango yote mibaya in the name of Jesus Christ, by the power of the Holy Ghost. Father, I release wisdom to our governments, officials and leaders in the name of Jesus. Naachilia hekima kwa ajili ya serikali yetu na viongozi wa serikali. Naachilia hekima kwa ajili ya serikali zote ulimwenguni na viongozi wao ya kukabiliana na jambo hili. Naachilia maarifa, naachilia ujasiri wa kulikataa hadharani, kulikataa waziwazi na kukabiliana nalo sawasawa na neno lako kwa utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji ulioachiliwa kwa watoto wako. Baba, ninakushukuru kwa kuokoa. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako na neema yako. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu juu yetu. In Jesus' might and glorious name we have prayed. Amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Share video hii kwa wingi kwa kadri uwezavyo. Amen.